Mtazamaji, ni Alhamisi nyingine njema ambapo tunakutana tena kwa taarifa uzipendazo za Jukwaa la KTN. Nikitumai umekuwa na mchana mwema, japo ni siku ambayo kumezuka mkasa katika kaunti ya Kisii ambao umesababisha vifo vya watu wanne na shughuli za uokozi bado zinaendelea. Hii ni baada ya jengo kuporomoka katika eneo hilo. Tutakuwa tukikuarifu mengi zaidi muda usiokuwa mrefu, lakini hii leo katika sehemu yetu ya Swala Nyeti, mtazamaji, tunaangazia uamuzi mwingine ambao umefanya Rais Uhuru Kenyatta kukashifiwa na wengi, uamuzi kuhusiana na kuondolewa kwa majeshi ya Kenya kutoka nchini Sudan Kusini kufuatia ile taharuki au mvutano ambao ulizuka baina ya Kenya na Umoja wa Mataifa, na wengi wanauliza ni vipi rais alitekeleza uamuzi huo? Je, ni kwamba hakushauriwa? Je, uamuzi huo huenda ukasababisha athari gani hasa kwa Wakenya ambao wanaishi na kuwekeza nchini Sudan Kusini, na pia uhusiano wa diplomasia baina ya Kenya na Sudan Kusini utaathirika vipi? Ndio mada ambayo inatupambia sehemu yetu ya Swala Nyeti, ambapo hii leo tunao wageni studioni, ambapo tuko na Daktari Chris Abongo ambaye alikuwa mshauri wa Umoja wa Ulaya, Jumuiya ya Ulaya nchini Sudan Kusini kuhusiana na masuala ya uhusiano wa kidiplomasia, na pia tuko naye George Musamali ambaye ni mtaalamu wa masuala ya usalama. Watakuwa wakitueleza mengi zaidi kuhusu athari ambazo huenda zikasababishwa na uamuzi huu wa hivi punde ambao umetolewa na Rais Uhuru Kenyatta. Unakumbuka jana kikundi cha kwanza cha majeshi ya Kenya kilirejea humo nchini. Je, ni uamuzi ambao ulikuwa ni wa busara? Tutumia maoni yako kupitia nambari 22155. Je, unakubaliana na uamuzi ambao ulitolewa na Rais Uhuru Kenyatta wa kuyaondoa majeshi ya Kenya nchini Sudan Kusini? Tutumie maoni yako pia kwenye mtandao wa Twitter @ZubeidaKananu au @KTN News ukitumia hashtag Jukwaa la KTN. Pia nambari zetu za simu zitakuwa wazi uweze kuwasiliana nasi ili tuweze kujadili mada hii ambayo huenda ikawa na athari katika uhusiano wa kidiplomasia baina ya Kenya na Sudan Kusini. Lakini kwanza tuanze kwa kuangazia vidokezo. Watu wanne wafariki na wengine 31 kujeruhiwa baada ya jengo kuporomoka kaunti ya Kisii. Algeria yatangaza kumuunga mkono Amina Mohamed katika nafasi ya mwenyekiti wa baraza la Jumuiya ya Afrika.
We intend to withdraw Kenyan troops from that mission with immediate effect.
Na kwenye swala nyeti tunaangazia iwapo rais alipapia uamuzi wa kuyaondoa majeshi ya Kenya Sudan Kusini na athari zake. Rais alipotakiwa kuyaondoa majeshi ya Kenya nchini Somalia alisema kwamba majeshi ya Kenya hayataondoka nchini humo hadi usalama uimarike, kwani usalama ukiimarika nchini Somalia, usalama utakuwa umehakikishiwa taifa la Kenya. Je, ni vipi akachukua uamuzi huu wa sasa? Hayo na mengine mengi ni katika sehemu yetu ya Swala Nyeti. Karibu mtazamaji, jina langu ni Zubeidah Koome, lakini kwanza tuanze taarifa hizi kwa taarifa za tanzia, ambapo mkasa mwingine wa jumba kuporomoka umeripotiwa nchini. Jumba la orofa 5 ambalo ujenzi wake ulikuwa ungali unaendelea limeporomoka huko Kisii mapema leo mwendo wa saa 5 asubuhi, na kufikia sasa watu wanne wakiwemo mtoto mdogo wamethibitishwa kupoteza uhai, kwa mujibu wa mkuu wa hospitali ya Kisii Level 5 Daktari Enoch Ondari. Maafisa wa shirika la Msalaba Mwekundu wakiongozwa na Benson Simba walifika katika eneo hilo na kuanza shughuli za uokozi, ambapo watu 31 waliokolewa kwenye vifusi hivyo na kukimbizwa katika hospitali ya rufaa ya Kisii, miongoni mwao wakiwa watoto 6 ambao hata hivyo hawakujeruhiwa. Majengo mawili ya makazi yaliathirika kwenye mkasa huu, ambapo inaripotiwa kuwa wapangaji kwenye majengo hayo walitoroka kwa ajili ya usalama wao.
Na hiyo nyumba bado hawajatolewa, na kuna wengine tumetoa kidogo kidogo. Hata pia engineer mwenye nyumba alikuwa hapo, ndio gari yake imeshikanishwa huko chini.
Ukisema injinia mwenye nyumba alikuwa ni kana kwamba ujenzi ulikuwa unaendelea kabla ya nyumba hii kuporomoka.
Ujenzi pia ulikuwa unaendelea, tulikuwa tunajenga matofali, blaster ilikuwa. Sasa hii mashini yenye nilikuwa naendesha ndio inawa nini, hiyo ndio inapeleka mawe kwenda juu na mchanga pia na cement.
Na serikali wanakosa kufanya la kukagua jumba kama hizi zinapojengwa. Hili ni jambo la kusikitisha sana. Tungependa kuomba utafiti ufanywe na wale ambao Hawakufanya kazi yao vilivyo, wachukuliwe hatua ipasavyo.
Napitia hii place nikienda shuleni every morning ama evening. Saa hii nyumba ninaionaga hivi, I never thought that one day itakuja collapse. I'm so sorry for those who their loved ones have been injured. Kwa wale ambao maybe kuna wenye wamepoteza wao wenzao, I'm so sorry, na naomba serikali ya kwamba ingilie kati as a young person. Ningependelea kwamba serikali ingilie kati nyumba kama hizi zinapojengwa, serikali ikaweze kuzikagua vyema so that we should never experience this in future.
Mjunior bado amebaki ndani. Sasa hii story wanatuambia kuna rescue team Kisii hatujui. Sisi we don't know what the government is doing. Right now tunaendelea kusave watu. Bado mnaona tuko kazi. Hivi vitu wanasukuma sukuma waja base aende pale station, lakini bado kuna mtu amebaki na kuna watu wako ndani. Bado tunaendelea na kazi na tunawashukuru wale ambao wanashirikiana pamoja na sisi, lakini bado wale wako ndani tunaendelea kushirikiana, nataka kutoa pale watu ndani.
Hii ghorofa ambayo ni jirani hapa ni ya dadangu. Sasa mimi nimepigiwa nikiwa matanga nyumbani Nyamira kwamba ghorofa imeanguka. Watoto walikuwa wamejifungia ndani, lakini nimeenda hospitalini nimewaona wako in stable condition.
We work as a team. We have different agencies. So I am in charge of disaster department. There is a different agencies. So, but as of now, we are focusing on saving life. And then the rest of the things they'll follow, of course.
Na mvua kubwa ambayo inanyesha katika eneo hilo imeonekana kutatiza pakubwa shughuli za uokozi, lakini bado zinaendelea, na tutakuwa tukiungana na mwanahabari wetu Fred Moturi ambaye unaona pale akinyeshewa, ambaye anafuatilia taarifa hiyo. Atatueleza kwa kina kuhusu yale ambayo yanaendelea kwa sasa, lakini kwa wote waliofikwa na msiba tunawapa pole. Naibu Rais William Ruto amefanikiwa kushawishi taifa la Algeria kumuunga mkono Waziri wa Mambo ya Nje Amina Mohamed katika nafasi ya mwenyekiti wa Baraza la Jumuiya ya Afrika. Kupitia Rais wa Seneti nchini humo Ben Saleh Abdikadir, taifa hilo limeahidi kumuunga mkono Amina Mohamed bila masharti yoyote. Amesema hawana shaka kuwa Amina Mohamed atatekeleza wajibu huo ifaavyo, hasa kutokana na tajriba yake. Wengine ambao wameapa kumuunga mkono Amina Mohamed katika nafasi hii ni Rais wa Sierra Leone Daktari Ernest Koroma. Naibu Rais ameelekeza harakati hizi katika mataifa kadhaa, mfano Chad, Ghana, Liberia, Cote d'Ivoire, Sierra Leone na sasa Algeria. Anatarajiwa kuzuru Mali na Nigeria.
Thank you very much.
Donc exprimé.
In January, Africa will be able to decide on the new chairman of the Africa Union. And of course, Amina Mohamed from Kenya is a candidate for the chair of Africa Union.
Mtazamaji, tuangazie sasa uamuzi mpya na masharti mapya ambayo yametolewa na Rais Uhuru Kenyatta wakati huu yakihusiana na swala la ukabila, ambapo Rais Uhuru Kenyatta sasa amewapa notisi wanasiasa wanaoendeleza semi za chuki nchini. Rais amesisitiza kwamba hakuna atakayesazwa wakati huu ambapo cheche za siasa zinaanza kushika kasi, na kusema kwamba watakaokiuka watakamatwa bila kujali nafasi zao katika jamii.
As political leaders, we should be ashamed of ourselves. Kwa sababu tunajua ya kwamba hata mengine sio kwa sababu wananchi wenyewe wamekosana. Mambo mengine ambayo yanatendeka yanatendeka kwa sababu ya wanasiasa kuingilia, kuchochea wananchi kwa sababu ya kura. Tutawachukulia hatua kwa sababu hatutaki kufuruga amani ambayo tuko nayo ati kwa sababu ya siasa. Na nataka waelewe, kwa sababu wengine wanajijua, waelewe ya kwamba yale tuwasema, hatutaki tena mtu akishikwa aseme ya kwamba ameshikwa kwa sababu ya siasa, ameshikwa kwa sababu ya kuchochea. Na tayari mumeona ya kwamba mimi sitakosa kuchukua hatua kwa anybody who incites hate speech. Hata mjumbe wa kwangu mwenyewe Katundu nilishika na akafungwa ndani. Kwa hivyo kama naweza kufunga yangu, nitafunga mwingine. Ya? Na watu wasiseme ni siasa, si ni kweli? Ile tunataka ni amani, na wananchi waweze kudumisha amani, na wananchi wenyewe wanahitaji amani. Watachagua ni nani wanataka.
Watachagua wenyewe ni nani wanataka kwa amani.
Naam, bado tukiwa katika kumwelekezea darubini Rais Uhuru Kenyatta, ni kwamba lawama zimeanza kuelekezwa kwake kuhusiana na uamuzi wake wa kutaka majeshi ya Kenya ya ulinda usalama nchini Sudan Kusini kuondolewa kufuatia amri ya Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Ban Ki-moon ya kumsimamisha kazi kamanda aliyekuwa akisimamia kikosi hicho nchini Sudan Kusini kwa kigezo kwamba hakutekeleza wajibu wake jinsi inavyostahili. Wengi wanauliza ni kwa nini rais alichukua uamuzi huo na utakuwa na athari gani hasa katika uhusiano wa kidiplomasia baina ya Kenya na taifa hilo la Sudan Kusini. Tupate kauli ya Rais Uhuru Kenyatta kabla ya kuingilia mahojiano yetu.
We will no longer contribute to a mission that has failed to meet its mandate and which has now resorted to scapegoating Kenyans. So I repeat again that we intend to withdraw Kenyan troops from that mission with immediate effect, and I say now that we will discontinue our contribution of troops to the proposed Regional Protection Force.
Na mtazamaji, umeisikia kauli hiyo ya Rais Uhuru Kenyatta kuhusiana na kuondolewa kwa majeshi ya ulinda usalama nchini Sudan Kusini, ambapo amesema kwamba majeshi hayo sharti yaondolewe, na tuliona kikosi cha kwanza kikirejea nchini hapo jana, na ndipo sasa tunakushirikishwa kwa kuuliza, je, unadhani Rais Uhuru Kenyatta alitoa uamuzi huo kwa pupa? Je, unakubaliana na uamuzi wa Rais Uhuru Kenyatta kuyaondoa majeshi ya Kenya nchini Sudan Kusini kufuatia kusimamishwa kazi kwa kamanda aliyekuwa akisimamia kikosi hicho? Endelea kututumia maoni yako kupitia nambari 22155. Kwenye mtandao wa Twitter ni @ZubeidaKananu au @KTN News ukitumia hashtag jukwaa la KTN. Pia tutapokea simu zako kupitia nambari zetu za simu ambazo ziko pale kwenye runinga yako. Leo studioni tuko naye George Musamali ambaye ni mtaalamu wa masuala ya usalama. Kwanza umesikia pale rais akisema, yeye akisema mambo ya ukabila si siasa. Kuna wale ambao waliwasimamisha kazi, kwa hivyo hata sasa atawakamata, na amesema msitafsiri hilo kuwa siasa. Maoni yako ni gani?
Kwa kweli tatizo la ukabila humu nchini halijaanza sasa, halijaanza na serikali yake Uhuru, halikuanza na serikali yake Moi, lilianza na ile serikali ya mwanzo ya hayati Mzee Jomo Kenyatta, na limekuwa donda sugu, na kila serikali ambapo wakati inapochukua hatamu ya uongozi hutuambia kwamba itakabiliana na ukabila, lakini mpaka hivi sasa hali ilivyo hivi sasa ni kwamba ukabila umekita mizizi na ni tishio kwa usalama wa taifa. Na vile rais anavyosema, kweli hili ni tatizo ambalo lafaa tuliangazie na tuingie mpaka chimbuko lake, tujue haswa tatizo ni nini na suluhisho ni nini, si kutoa tu taarifa na kusema ya kwamba nitawakamata, manake si yeye wa kwanza kusema watu watakamatwa, lakini hili tatizo bado lipo, Zubeda.
Na kwa wengi watamuuliza, umesema kwamba alimkamata yule mjumbe kutoka eneo lake, lakini walikamatwa na kuachiliwa. Hakuna yeyote kati yao ambaye amekamatwa hadi sasa kufunguliwa mashtaka.
Kweli si mwanzo huyu amekamatwa. Tunakumbuka kama vile Makwere aliwahi kukamatwa na akawahi kuachiliwa bila kufikishwa mahakamani, na mpaka sasa hatujaona hata mwanasiasa mmoja ambaye amefikishwa mahakamani akafunguliwa mashtaka, uamuzi ukatolewa na akapelekwa gerezani. Kwa hivyo hili ni tisho tu ambalo Wakenya kwa kweli tumelizoea.
Haya, hiyo ni mada ambayo tutaijadili siku nyingine. Leo tuangazie yale ambayo huenda yakaathiri uhusiano baina ya Kenya na mataifa mengine, hasa mataifa jirani. Pia tuko naye Daktari Chris Abongo ambaye ni mhadhiri wa uhusiano wa kidiplomasia ambaye pia alikuwa mjumbe wa Jumuiya ya Ulaya na mshauri katika serikali ya Sudan Kusini. Hujambo daktari? Hili ambalo limetekelezwa sasa limekutatiza vipi kama mtu ambaye alikuwa akitoa ushauri kuhusiana na uhusiano wa kidiplomasia nchini Sudan Kusini?
Kusema kweli Zubeida, tulishangaa kwa maana tukiangalia kwa makini majeshi yetu ya Kenya walianza kwenda kwa hizi mission tangu mwaka 1973. Hawakuenda Israeli kwa ajili ya mambo ya kusafiri, lakini miaka 6 baadaye Wakapelekwa the then Rhodesia, which is now Zimbabwe. Na jambo kama hilo, kutoa wanajeshi wetu kwa mission ambayo hata sisi kama nchi tunachangia Umoja wa Kimataifa, pesa ya mwenye kulipa ushuru wa hii nchi inaenda kwa UN, na wanajeshi wetu wakichaguliwa kwenda wafanye kazi watapata marupurupu ile ingine ya ziada. Na kutoka kwa niseme kiwango binafsi, kuna watu ambao walikuwa washapanga vile watapata pesa za kigeni na watatumia hiyo, sasa imepotea. Pili ni kwa vile umaarufu wetu katika hii sehemu, tuseme sub-region hegemon that we are, hiyo umaarufu yetu imeanza kudidimia. Ya mwisho ni kwamba hata uhusiano wetu kati Kenya na South Sudan haitakuwa ile ya tuseme kitu ambayo tunaweza kusema tunafurahia, itakuwa na matatizo, na vile wengi wetu wako huko wanajipatia riziki. Kuna uhusiano pia kwa kidiplomasia, yani tunaita bilateral relations. Sisi wenyewe ndio tuliharakisha tukaleta South Sudan ndani ya East African, kwa jumuiya ya Umoja wa Afrika Mashariki, na tukianza kutoa wanajeshi wetu, na tunajua vizuri ya kwamba wanajeshi wetu wana hiyo umaarufu. Tumeenda Liberia, tumeenda Mozambique, tumeenda Namibia, tumeenda Yugoslavia, tumeenda Croatia, na tuko namba 6 kati ya nchi 90 ulimwenguni. Wanajeshi wa Kenya kwa mission support or peacekeeping missions, whether it's peace enforcement or peacemaking, tuko namba 6. Hiyo umaarufu sasa imepotea.
Na Musamali, kama mtaalamu na mjuzi na mshauri wa masuala ya kiusalama, wewe unaweza kutafsiri vipi hatua ya rais ya kuyaondoa majeshi ya Kenya nchini Sudan Kusini? Kwa sababu swali ambalo linajitokeza ni kwamba Kenya haiko katika vita na Sudan Kusini. Aliyetoa uamuzi ni Jumuiya ya Umoja wa Mataifa. Je, ni vipi Kenya inaamua sasa iondoe majeshi nchini Sudan Kusini? Uamuzi huo unautafsiri vipi?
Zubeda, hii ni hatua ambayo ilichukuliwa kwa pupa, na nafikiri tunaweza wakosoa washauri wa rais haswa ambao wanahusika na mambo ya kidiplomasia na masuala ya kiusalama. Manake si kawaida nchi jirani na nchi ambayo inazozana kuruhusiwa kupeleka majeshi yake katika taifa kama hilo. Lakini Kenya ilipewa wadhifa huo kwa sababu tuna historia ndefu na nchi ya Sudan Kusini. Kumbuka wakati tulikuwa kuna ile CPA, tunakumbuka pale Jenerali Sumbeiywo alikuwa miongoni mwa wale ambao walipigania kujitawala kwa Sudan Kusini. Namkumbuka Kalonzo Musyoka alikuwa pale. Kwa hivyo uzoefu wetu wa masuala ya ndani ya Sudan Kusini ndiyo yalitupa fursa ya sisi kupeleka wanajeshi pale. Maanake tunaufahamu, lakini pale utapata kwamba kuna majeshi kama kutoka Nepal, kuna wale wanajeshi kutoka India, hali kadhalika wanajeshi kutoka Ethiopia ambao hawana ufahamu wa kindani ama wa kina kuhusiana na masuala haya. Kwa hivyo tulipewa hiyo fursa, lakini hatua ya kujiondoa pale bila kuzingatia athari ambazo zitakazofuata ndiyo ambayo inatushtua sisi kama Wakenya. Kumbuka kama vile daktari alivyonena, si mara ya kwanza Kenya kutuma wanajeshi chini ya Umoja wa Mataifa. Tumehudumu kwa mataifa nafikiri kwa mission zaidi ya 42 na utapata kwamba tumesimamia mara kadha, manake kuna yule Jenerali Opande alikuwa kwa kule Liberia, kisha akaelekea kule Sierra Leone, na kuna kwako na utaratibu fulani wa utendakazi wa Umoja wa Mataifa ambao Kenya ingefaa kuzingatia. Na tukiangalia hasa ile ripoti ambayo imetukera sisi, tuangalie historia, ni nani alitengeneza ile ripoti? Yule jenerali ambaye alikabiliwa wadhifa wa kutengeneza ile ripoti ni jemedari ambaye ana uzoefu mkubwa wa masuala ya Umoja wa Mataifa, hasa kuzingatia peacekeeping. Yeye anatoka kule Uholanzi na ndiye aliyekuwa msimamizi wa kikosi cha Umoja wa Mataifa kule Kongo. Kwa hivyo anaelewa mikakati ambayo inafaa kuwekwa na upungufu ambao umetokelea. Kwa hivyo tungeangazia ile ripoti na tuone kweli kuna ukweli katika hii ripoti ama ni singizio tu. Lakini ile hatua ya kujiondoa bila kuangalia zile athari kidogo Yatukera sisi kama wananchi, na pia tunaona kwamba hatua ambayo inachukuliwa na serikali inatoa umaarufu wetu kama taifa, hasa kuzingatia masuala ya kidiplomasia na masuala ya kuwekaji usalama katika eneo hili.
Labda nikiwa bado kwako tueleze ni vipi vikosi vinavyofanya kazi hasa vile ambavyo vinatumwa katika operesheni kama hii, kwa sababu Kenya ilipoingia nchini Sudan Kusini iliingia kama Kenya, lakini sasa wako chini ya ule mwavuli wa Muungano wa Mataifa. Je, tunaposema wanaingia chini ya mwavuli huu, na kazi inatekelezwa vipi na uamuzi ambao unatolewa unatolewa vipi? Kwa sababu sasa yule anayelengwa sasa ni yule kamanda wa Kenya. Anapokuwa chini ya mwavuli wa Umoja wa Mataifa, yeye nafasi yake iko vipi?
Zubeidah, ningekukosoa kidogo. Kenya haikuingia Sudan Kusini kama Kenya. Tuliingia chini ya UNMISS. Tofauti na vile tulivyoingia Somali.
Somali ni tofauti.
Maanake Somali tuliingia kama Kenya KDF, kisha tukajiunga na kile kikosi cha AMISOM ambako kiko kule Somali. Lakini Kenya kwenda Sudan Kusini tuliingia chini ya UNMISS. Na wakati wowote ambapo mnahudumu kwa pamoja, kuna utaratibu ambao unawekwa pale na Umoja wa Mataifa ambapo tunaita structure of command, na pia mnapewa mnapewa jinsi ambavyo Umoja wa Mataifa unatarajia nyinyi mtekeleze wajibu wenu kule. Kwa mfano, wakati mnashambuliwa kama kambi, ni hatua gani mnafaa kuchukua? Yote huwekwa chini, na kila taifa ambalo linaingia katika ile kikosi hutia sahihi mkataba na kusema ya kwamba tutashiriki katika kikosi hichi na tuko tayari kuzingatia na sheria na utaratibu ambao umewekwa pale. Kwa hivyo sioni kama hii ni hatua ambaye ni ya mwanzo, manake mwaka 1999 yule komanda ambaye alikuwa anasimamia kikosi cha Umoja wa Mataifa kule Sierra Leone alitimuliwa kwa sababu wa utendaji kazi wake. Manake wakati unakumbuka kikosi cha Kenya pia kilihusika. Manake unakumbuka yule Jenerali Mulinge ambaye yeye na kikosi chake walikamatwa na akapewa wadhifa, akaambiwa wewe ujiondoe, akasema la, siondoke bila wanajeshi wangu. Kwa sababu wa utepetevu wa utendaji kazi huo, yule komanda ambaye alikuwa anasimamia kile kikosi ambaye alikuwa anatoka taifa la India aliachishwa kazi na Umoja wa Mataifa kama vile Ondieki alivyoachishwa kazi na Umoja wa Mataifa. Na India kwa sababu ya kuzingatia maslahi yake ya kindani, ile nafasi yake katika Umoja wa Mataifa, haikuchukua hatua kama ya Kenya ya kuwafurusha, ya kuwaondoa wanajeshi wake kutoka kile kikosi. Kwa hivyo hili ni jambo ambalo sisi kama Kenya taifa tungeangalia kwa makini, tulipige darubini, tuangalie ripoti vile ilivyotolewa na tuchukue hatua. Nafikiri mimi kwangu nikiangazia ni kana kwamba zile tabia ambazo tumezoea humu nchini Kenya tulizihamisha na kuzipeleka Umoja wa Mataifa. Manake humu nchini tumeona kwamba tumetokea na utepetevu wa kazi, kama vile tukiangalia lile shambulizi la Westgate, makomanda walifeli kutekeleza wajibu wao na hatua haikuchukuliwa. Tukienda kule Baragoi pia tatizo kama hilo lilitokea ambalo tulipoteza askari polisi kwa sababu ya utepetevu wa makomanda wao, hatua haikuchukuliwa. Lakini sasa imebidi ni Umoja wa Mataifa uone kwamba kuna mwanya hapa na maafa yametokelezwa chini ya uangalifu wa komanda fulani. Kwa hivyo hakuangaziwa kama komanda kutoka Kenya, bali aliangaliwa kama komanda wa kikosi cha Umoja wa Mataifa.
Naam. Na ndiposa pia nataka kuuliza swali hili, labda hata daktari unaweza kuchangia. Taifa linapohiari kupeleka majeshi yake kuingia chini ya mwavuli wa Umoja wa Mataifa, je, lina usemi kutoka hapo? Au Umoja wa Mataifa ndio unatoa masharti, na Umoja wa Mataifa unaruhusiwa kutoa adhabu kwa yeyote ambaye anakiuka yale masharti ambayo yanawekwa ya utendakazi chini ya operesheni kama hizi?
Zubeidah, wacha nianze hivi. Haraka haraka haina baraka. Kikosi cha Kenya kikiingilia chini ya mwavuli wa Umoja wa Mataifa, wako na niseme bahati ya kwamba Commander in Chief of UNMISS wakati huo alikuwa Mkenya. Alikuwa sasa komanda wa majeshi yote wenye wako ndani ya au chini ya UNMISS. Na ukiwa ndani ya UNMISS hutatii sheria ya Kikenya, utatii sheria ya hiyo UNMISS, ile mission ambayo umeendea ndio utatii sheria yake. Na tuseme, wacha nirudie kidogo. Vile tunajua ni kwamba Lieutenant General Ondieki alikuwa hajakaa muda mrefu.
Alikuwa hata hiyo report vile wakati mtu ameingia hajakaa kazini na ripoti inakuja na hiyo ghasia inatokea na hiyo yote sasa shida unaweka kwake, haikai vizuri. Daktari, vile walifanya ni hivyo, lakini sisi wenyewe na commander in chief wetu angesema imefanyikana, lakini wacha tuone vile tunaweza kushikilia hivi, tufanye hivi ama tuwaulize hivi, na hapa, hata kama ni kutoka, tungetoka kwa utaratibu, ama tuwapatie nafasi, ama tunge hata chukua ile nafasi ambayo tulipewa tutaje commander mwingine kutoka kwa kikosi chetu. Na ile shida ambayo tumefanya ni kama tumepiga teke ile umaarufu yetu na sasa imedidimia, imepotea. Yeah.
Bado tutasalia katika hoja hii George Musamali, wakati ambapo tuko chini ya mwavuli huu wa Jumuiya ya Umoja wa Mataifa, alafu tuhuma zinatolewa dhidi yangu kama mmoja wa wale maafisa wenye waliko katika vikosi vile vya uongozi, ripoti inapotolewa kama hii ambayo imetolewa sasa kwamba hakutekeleza wajibu wake ifaavyo, hasa katika kuwalinda raia dhidi ya kushambuliwa, ripoti kama hiyo inapotolewa, taifa langu linahusishwa kwamba tunaitwa, tunaambiwa tuangalie ripoti hii na uamuzi unatolewa kwa pamoja.
Kwa kweli komanda alikuwa na hudumu chini ya UNMISS, na UNMISS ina masharti yake ya utendaji kazi, na haiwezi kuwa ya kwamba Umoja wa Mataifa ulichukua hatua bila keti na serikali ya Kenya na kuwapa ile ripoti na kuambia ripoti ambayo tumeitoa hivi sasa kuhusiana na jinsi kambi ya raia wananchi raia ilivyovamiwa kule Somali, South Sudan Kusini ni hii, na inaonyesha wazi ya kwamba kulikuwa kuna utepetevu katika upande wa command. Na hatua ambayo inachukuliwa, manake huyu ni mwanajeshi ambaye anahudumu chini ya UNMISS, na wao hawakumvurusha kutoka katika jeshi la Kenya, bali walimuondoa kama komanda wa kikosi cha UNMISS, kama vile komanda wa India alivyoondolewa kutoka katika kile kikosi ambacho kilikuwa kinahudumu Sierra Leone na Liberia.
Hebu shikilia hapo kidogo, tupokee simu kutoka kwa Kiberias akiwa kaunti ya Lamu.
Na hapo hapo
Hujambo Kiberias? Hujambo?
Haya, sisi jambo.
Asante sana kwa kutazama jukwaa la KTN. Maoni yako ni yepi ukiwa eneo la Lamu?
Hata sio Lamu, ni Likoni.
Likoni. Asante sana.
Likoni. Na mimi mchango wangu ninajaribu kupongeza hao wenzangu hao wako hapa studio kama Msamaria na hao wengine na huyu mwingine, ya kwamba rais wetu anaona kama washauri wake wamepungukiwa kidogo, kwa sababu tunaheshimika sana katika Afrika na hata dunia nzima kwa kutoa majeshi katika Somalia na huko Southern Sudan. Lakini yale ambayo vile rais hata kuongea kwake, ukiangalia hata ile body language na hata ukimwangalia vile anavyoongea, kuna shida mahali. Hivyo nilikuwa nataka kusema kwamba rais anastahili angalie washauri wake ni watu wa aina gani.
Naam.
Kwa sababu kulikuwa na mapungufu mengi, na hata ukijaribu kuyatazama unaona kweli kuna upungufu wa ushauri wa kisheria na pia kuangalia heshima ya dunia ile tunaheshimika.
Naam.
Naona kama kuna shida kabisa, kuna shida, na mimi siwezi kubaliana na vile rais amefanya na vile wamefanya.
Naam. Naam, shukran sana Kiberias ukiwa eneo la Likoni, na tuungane sasa na Julius akiwa kaunti ya Kisii. Hujambo Julius?
Nzuri.
Naam, kwanza sana pole kwa kwenu kutokana na ule msiba ambao umewakumba pale katika kaunti ya Kisii. Maoni yako ni yepi kuhusiana na mada ambayo tunajadili leo?
Mada ya leo nakuwa nasema hivi.
Naam.
Kumbuka kitu ya kwanza, kuna Wakenya wetu wako huko South Sudan.
Naam.
Rais wetu nitasema alikosea kidogo. Kwa hii washauri wake walimshauri vibaya kwa ajili hii wananchi wanafanya biashara huko Sudani wakipata shida, vile alichukua hatua namna hii itakuwa shida kubwa kuwasaidia. Akichukua jukumu kama alichukua kwa haraka. Unajua kitu tunaona kama mambo kama hii yametokea, akichukua hiyo nafasi kufikiria kwanza, ndio tujue wananchi wetu wa Kenya ndio wakuje kufaidika.
Sasa unajua wakipata sita tutaweza poteza Wakenya wengi vile kwa hii hatua rais alichukua. Kwa hivyo mimi nasema washauri wake wanaweza kuangalia kwanza vile wanashauri wa rais wetu, ndio ile Wakenya wetu wasipate sita kama ile walipata mara la kwanza. Hiyo ndio naona sita kubwa sana.
Naam, shukran sana, shukran sana Julius kwa maoni hayo ukiwa kaunti ya Kisii. Unaona wote hao wawili wanaelekeza lawama kwa washauri wa rais, lakini kabla ya kuingilia ushauri ambao unatolewa kwa rais kuhusiana na masuala kama haya, ulikuwa ukitueleza kuhusu adhabu ambayo inatolewa kwa watu binafsi wanapokuwa kwenye misheni kama hizi na labda hatua mahala ambapo serikali ya taifa fulani inaweza kuhusishwa.
Kweli Zubeda, nilikuwa nikisema manake nimesema hii si mara ya kwanza tumeona Umoja wa Mataifa ukichukua hatua kama hiyo. Yule komanda wa India alifurushwa, na kwa Kenya, bahati ya Kenya ni kwamba yule aliyeteuliwa kuchukua wadhifa huo alikuwa ni nani? Jenerali Opande. Manake wakati huu mbona hatukulalamika? Na jeshi ambalo lilikuwa limehusika ni jeshi la Kenya, manake walizingirwa na wale rebels wa Foday Sankoh, na ilimbidi yule alikuwa brigedia wakati huo Mulinge kujadiliana na wao ili aweze kuwanusuru wenzake, na ilionekana kwamba yule komanda alikuwa na utepetevu. Kwa hivyo hatua ambayo inachukuliwa ni hatua ambayo imetoka baada ya ripoti kamilifu kutolewa na uchunguzi ukiwa umefanywa. Kwa hivyo Kenya ingechukua fursa na iseme ya kwamba tumeiona ile ripoti, tupe sisi pia muda tuweze kuangazia hili swala, tufanye uchunguzi wetu ambao ni tofauti na wenu, na kisha tuashiriane haswa ni hatua ipi ambayo itafaa kuchukuliwa.
Naam.
Lakini kujiondoa tu kule kwa pupa kidogo umerudisha, vile daktari amesema, umerudisha hadhi yetu kama taifa chini.
Naam, lakini unakumbuka daktari, kwa hiyo kauli ambayo ameitoa rais, amesema ni kana kwamba hatua kama hii inachukuliwa katika ile hali ya kudhalilisha taifa la Kenya, ni kana kudunisha taifa la Kenya, kwamba ni taifa la Kenya ambalo linaelekezewa mijeledi hii kwa kumsimamisha kazi yule kamanda.
Hatuangazi
Je, unakubaliana na hiyo kauli ambayo ameitoa Rais Uhuru Kenyatta?
Sio hata kidogo. Tuseme ya kwamba kulikuwa na ukweli kidogo ndani ya hiyo ripoti. Bado tuko na tuseme mjumbe wetu kwa Umoja wa Mataifa huko New York. Na tunaweza kumwambia apate ushauri kutoka kwetu ili aingie kwa wakubwa, aende Security Council aseme hii tunataka iende hivi hivi, ndio tunataka ifanyike. Na si eti ikitokea tu ripoti na mtu wetu ameachishwa kazi, tena tunafanya kwa hasira badala ya kutaja mwingine achukua mahali pake vile tuliambiwa. Sasa tunatoa watu kikosi chetu, watu wote watoke. Na unaona kuanzia jana walikuja, sijui wangapi wamekuja leo, walikuja jana na pengine wengine watakuja leo ama walifika leo.
Kama 100 hivi walikuja jana.
Hiyo haimaanishi eti tuko na ile ushupavu ingine kama tuseme, unajua ukienda uwanja wa mataifa, kila taifa ina ile tunasema lazima wawe sovereignty, wako na ile unaita uwiano. They are known as a unit, and they're all equal, and they have one vote at the UN. So what happens is that we need to look at what actually happened, and ili tuseme hapa tulikosewa, na kama tulikosewa tutapataje vile tunaweza kuambiwa tuseme pole ama hii report ilikuwa na hiki na vile tuna heshimu wanajeshi wa Kenya, waache waendelee, na hata wengine baadhi yao walikuwa na jukumu, tuseme vile nimesema mbeleni, ya kibinafsi. Ukipelekwa huko utapata pesa za kigeni na ni zako, ile mshahara wako iko hapa nyumbani, na pengine mtu amepanga atajenga nyumba. Sasa akitolewa sasa ataenda aitishe hiyo pesa kutoka tuseme sako yake ya kijeshi, ndio ajenge ama afanye kitu fulani alikuwa naye.
Na labda kuna pia operesheni ambayo kuna majukumu ambayo labda wamekuwa wamepewa ambayo sasa yamekatizwa ghafla, itakuwa na athari gani?
Tumewakosea. Sasa
Ni kweli Zubeda, manake nikiangazia jinsi tulivyojitoa Sudan Kusini na vile majeshi ya Kenya yanavyohudumu kule Somali, kumbuka tulikuwa na sababu.
Unaona?
Mwafaka kujiondoa Somali. Bunge la nchi ya Somali liliketi chini na likasema ya kwamba, likatoa kauli, hatuwataki wanajeshi wa Kenya Somali. Na mpaka hivi sasa hatujajitoa kule. Wakenya wenyewe wametoa sindikizo wakiambia serikali tutoe Somali. Hatujawatoa Somali. Mbona hivi sasa kwa ghafla tumewatoa wanajeshi wetu kule Sudan Kusini? Hali kadhalika unapata kwamba huu Umoja wa Mataifa mwaka uliopita ulitoa ripoti ukisema ya kwamba wanajeshi wa Kenya kule Somali wanahusika na ulanguzi wa makaa kutoka kule Kisimayo. Mwaka huu pia hali kadhalika ripoti kama imetolewa, lakini hatujaona serikali ya Kenya ikichukua hatua kali kama ambayo tumeshuhudia kule Sudan Kusini. Je, swali ibuka, ni nini ambacho kimekuwa ni sindikizo la serikali ya Kenya kuchukua hatua hiyo ya haraka ya kuwaondoa wanajeshi kule Sudan Kusini? Labda kuna jambo ambalo hatujaelezwa.
Aya, kwa sababu Wakenya pia wanachangia katika mada hii ambapo tumeuliza, je, unaunga mkono hatua ya serikali kuyaondoa majeshi ya Kenya kutoka nchini Sudan Kusini? Asilimia 66, kushangaza, asilimia 66 wana support, wanasema ndio, wanaunga mkono kuondolewa kwa majeshi ya Kenya nchini Sudan Kusini. Asilimia 25 wanasema la, na asilimia 9 wanasema hawajui, zikiwa ni kura 318. Na Kirimi Silas anasema ndio Kananu, waondoke hata Somalia, wa ndugu zetu sasa wamekufia huko, tunawahitaji hapa nyumbani. Unatuma ujumbe huo ukiwa kaunti ya Garissa. Steve Nabe anasema si Sudan Kusini tu bali pia waondolewe nchini Somalia. Mwanao wa Tanga Victor anasema ndio warudi nyumbani, hamna la mno huko, iwapo hawatambuliki wanafanya nini kule. Mohamed Galgalo anasema ndio tumesaidia ya kutosha, lakini hawatuthamini hata kidogo, haina budi jeshi letu waondoke ndio waone pengo. Hernandez Jibril anasema la, kwani nahofia kuondolewa kwa majeshi hao itatoa mwanya kwa magaidi kuzidi kubisha hodi hapa nchini Kenya. Unatutumia ujumbe huo ukiwa Garsen Tana. Mwalimu Davis Ochola anasema waondolewe wote, tunazidi kuwapoteza ndugu zetu wengi huko, kwani bado wanangoja nini? Kivuva Gabriel anasema naunga mkono rais. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa hakushauriana na Kenya kabla ya kuchukua uamuzi huo. Wa Kenya si cheap. Hivyo ndivyo umesema. Patrick Martin Ombima anasema mimi naunga mkono kwa sababu UN inastahili kuheshimu taifa la Kenya. Odwar Nguka anasema kwanza wangetoka wa Kenya raia kwanza, cause wenye watabaki wataumia wao. Wa Sudanese wanaweza kuwaumiza. Patrick Martin Obim anasema naam, yeye pia anaunga mkono, anasema majeshi ya Kenya warejee humu nchini. Tutazidi kusoma kauli zako tukiangalia ni wakati gani ambapo majeshi yanaweza kuondolewa kutoka kwenye misheni kama hizi na athari za kuondolewa kwa majeshi haya. Je, kuna nafasi ya Kenya kujinusuru? Usiende mbali.